Mwenyezi Mungu, naomba wasaidie huko walipoenda, maana wewe ni kila kitu, wewe ndio tunayekutegemea. Warudi na ukombozi, mchawi Mwakilenga asije akatuangamiza wote katika hii himaya ya Nyamtungo. He Mwenyezi Mungu, naomba tusaidie wana himaya na walioenda kufuata ukombozi, na wavuke salama salimini katika lile daraja. He Mungu.
Jamani, hapa tulipo hatupo mbali na daraja, kwa hiyo umakini unahitajika. Tunajua kabisa vita tuliokuwa nayo ni vita ngumu. Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana, ila walinzi wa Mwakilenga muda wote na macho yao wanaliangalia lile daraja na ulinzi wameimarisha. Tunachotakiwa tushikane mikono kwa pamoja ili tuweze kulivuka lile daraja.
Mnachoongea ni cha kweli, tushikane mikono ili tuweze kuvuka daraja. Mwakilenga jicho lake kubwa lipo kwenye lile daraja. Lile daraja ni kikwazo kwetu sisi. Tukifanikiwa kulivuka daraja tu, mambo yote yameenda sawa, hakuna chochote kitachoharibika. Ina maana sasa sisi wenyewe tushikamane, tusiangushane hata kidogo. Ili kufanikiwa ni umoja, nguvu moja, tusitengane. Mimi nawaamini vijana wenzangu, kwa hiyo hakuna haja kuchelewa, tuendelee na mambo mengine.
Sawa, lakini tusigeukane. Sio mnasema tutangulie twende, mimi naenda, Mwakilenga akatokea mnaanza kunikataa. Hilo jambo lisitokee. Twendeni.
Tufa, mbona haraka haraka sana uko unaenda wapi?
Naenda kutafuta kuni Nuru, kwani kuna shida?
Ndiyo kuna shida. Kwanza mume wako yupo?
Mume wangu hayupo. Halafu mume wangu Mboje na Maguta wameenda kulivuka lile daraja.
Ah, unasema?
Kama nilivyokuambia, Mboje, Maguta na mwenzake Njia wameenda kulivuka lile daraja.
Tufa, nilijua tu ataenda na mme wangu. Mi nilijua tu.
Nuru, hakuna haja ya kugombana. Tukae chini na tuwaombee huko walipoenda, maana sehemu walipoenda ni hatari sana, kinaweza kikakuta jambo lolote lile. Nuru, naomba tuende tukawaombee, maana walipokwenda si sehemu salama, na lile daraja halivukiki wepesi.
Sawa, ulichosema ni kweli. Twende tukawaombee ili waweze kurudi salama.
Sawa, twende.
Wangu, mimi nimeshachoka kusema kweli. Yaani huyu mtoto tumemtafuta kwenye himaya yote hayupo. Sasa sijui hata yuko wapi. Kusema kweli, Sasa hivi utaenda kumtafuta mwenyewe, mimi nabaki hapa hapa nimechoka. Yaani mchawi Mwakilenga akituona tu kazi tunayo.
Hiyo ndio umetafuta wewe. Nishakukataza. Hiyo mtoto asitembee tembee ovyo ovyo. Unamwacha anaona kazurua. Je, akichukuliwa na mchawi Mwakilenga anakuaje? Yaani wanawake wengine wa siku hizi bwana. Si wameenda kuzurulia wapi mtoto?
Sasa unaanza kunipa mimi lawama tu, ingawa mtoto wako mwenyewe ndo anazurura. Mwanao huyo.
Umesikia Mbiso? Umetoka wapi?
Baba, nimetoka kule kwa kina Kidawa.
We mtoto, unajielewa kweli? Kwenye maa hiyo hauruhusiwi kutembea ovyo ovyo. Ukichukua na mchawi Mwakilenga inakuwaje? Nikwambia mke wangu, mtoto asitembee ovyo ovyo, kaangalia sasa katoka wapi huko. Je, akichukuliwa na mchawi Mwakilenga inakuwaje?
Sasa mume wangu, umemwona mtoto tu unaweza kumfokea hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe si ndio ukoona pesa na mwanao? Aya, huyo hapo. Bado mchukue mtoto uje umkalishe hapo umuulize maswali, mwanangu umetoka wapi? Unaanza kupayuka. Sasa ndo nini? Au unamaanisha nini kumkaripia mtoto? Uone kama mtoto atakimbia, baada akikimbia sasa hapo unavyomtisha. Sasa utampatia wapi tena? Eh? Hebu mambo mengine ya kuongea tunayamaliza na mtoto. Mimi ndo nasema kwanza nitampiga. Hapo mimi nimemwona sijampiga. Wewe tunaanza kumkaripia tena. Eh.
Ah, wewe umetaka wewe mke wangu. Nimekwambia siku zile huyu mtoto asitembee tembee na wala asitembee tembee ovyo. Hii maya imechafuka, watu wanauliwa uliwa ovyo. Sasa nasemaje? Masiko Mbiso, nielewe mimi baba yako anavyosema. Kuanzia leo ole wako uzururu ovyo ovyo katika himaya hii. Nikusikia unazurura ovyo, mimi mwenyewe nitakukata roho.
Ndiyo, nimekuelewa baba.
Haya, kama mwenyeelewa, nenda ndani huko. Ah, nenda ndani. Sasa kabisa ujinga ujinga.
Hatimaye tumevuka daraja salama kabisa.
Wewe tena.
Hongereni sana kwa kuvuka lile daraja, kwa maana mchawi Mwakilenga na vijakazi wake nimewafumba macho. Huko mnapoenda kutafuta msaada, msaada wenyewe ndo mimi. Nadhani mnielewa.
Wewe mtoto utakuwa umetumwa na aliyekutuma ni Mwakilenga. Sasa basi, sisi hatutaki utuzuie njia, tunaomba tupishe tuondoke. Sawa sawa.
Kwanza mimi Maguta naona napoteza muda. Mtoto mdogo kama huyu hawezi kutupa msaada. Mi nadhani huyu atakuwa katumwa na mchawi Mwakilenga. Tunaomba utupishe njia, vinginevyo tutakufanyia kitu kibaya. Au ndugu zangu, mnaonaje?
Yaani wewe wakusaidia sisi, hilo jambo haliwezekani. Na wewe ulijuaje kwamba sisi tumevuka ile daraja? Ina maana tokea si mtego, iko kitu hakiwezekani.
Yaani we mtoto, nadhani utakuwa umekosea njia. Si umetuelewa? Tuachie sisi tupite.
Na kingine kaka Njia, we mtoto, hata kama hujatumwa na huyo mchawi Mwakilenga, lakini huyo mchawi Mwakilenga ukijaribu tu kumsogelea ataweza kufanya kitu mbaya, yaani atakufanya fya, kwa sababu kama huyo mchawi Mwakilenga aliweza kumdhuru mtoto wa rika lako ambaye hana hatia yoyote wala makosa yoyote, atashindwa kukuua wewe au kukudhuru wewe? Kwa hiyo wewe mtoto, kama umeshiba ugali ambao unakula kwenu, ni bora hata ukaenda zako kutangatanga huko. Kwa hiyo tuache sisi tupite hapa tukatafute msaada huko mbele kwa mbele ambapo tunapajua sisi, au vipi jamani?
Kionde, mi naona bora tuondoke, tunazidi kupoteza muda. Tupishe.